Josephat Munge Mbowe. Unaelewa Kiswahili? Yes. Unaelewa Kiswahili? Na
Yes, counsel?
Yes, Your Ladyship, my name is Kanyingure Advocate. I am present in court. I request I be placed on record for both the accused persons.
Yes.
Josephat Munge Mbowe.
So they are ready for taking plea?
Yes, we are ready for plea, Your Ladyship.
Okay.
We are also ready. The accused persons are mentally fit.
Okay. They understand what language? You can proceed and read the charge.
Okay, thank you. Josephat Munge Mbowe na Martin Ole Kipambi. Mbele ya koti mmeshtakiwa na shtaka la mauaji kinyume cha sheria kifungu namba 203 ikisomwa chini ya 204 sheria za jinai. Maelezo ni kwamba tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu mkiwa pale Mudera Farm, Mau Narok location, kaunti ndogo ya Njoro hapa Nakuru County, pamoja na wengine ambao wako mbele ya koti, mliweza kumuua Davis Cheruiyot Elias David. Ni ukweli ama ni uongo? Tuanze na Josephat Munge Mbowe. Ni ukweli ama ni uongo?
Uongo.
Says that it is not true. Martin Ole Kipambi, ni ukweli ama ni uongo?
Uongo.
Says that it's not true.
Yes.
Yes. Your Ladyship, I request that bond with an alternative of cash bail.
Wakili anaomba kwamba mpewe bond na cash bail ambaye ni pesa taslimu mtalipa.
Their place of residence is known. They reside within Mudera Farm,
Ameeleza koti kwamba mahali mnaishi inajulikana na mnaishi pale karibu kwa Mudera Farm.
which is in Mau Narok location.
Mudera Farm ambaye iko pale Mau Narok.
They do not present a flight risk.
Ameeleza kwamba nyinyi si watu ambao mnaweza toroka nje ya nchi.
Also, Your Ladyship, would wish to point out there is an ongoing case with similar charges or offense,
Ameeleza koti kwamba angependa kueleza koti kwamba kuna kesi kama hii ambayo inaendelea, ambayo
which is High Court Criminal Case number 16 of 2025.
naeleza kwamba kesi hiyo ni namba 16 of 2025
It is before Court number 3, High Court number 3, Honorable Mohochi,
na hiyo kesi inasikizwa na judge wa High Court number 3.
coming up for hearing on 17th of September 2025.
Naeleza kwamba kesi hiyo itasikizwa tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu,
We request for a mention before that court for purposes of consolidation.
na angependa koti ipeane siku ya kutajwa mbele ya hiyo koti ili hizo kesi mbili, kesi hii na hiyo iweze kuunganishwa.
And the last issue, we request that we be...
Just a minute, please. Huh?
Thank you, sorry, Your Ladyship.
Angalia kalamu.
Yes.
Yes, the last issue, we request that the prosecution to supply us with all witness statements, documentary evidence, and photographic reports before the proposed mentioned date.
Ameomba koti kwamba upande wa kiongozi wa mashtaka wampe stakabadhi zote za kesi pamoja na ushahidi wowote ambao angependa kutumia. Hata
Your Ladyship, we are not opposed to the admission of the accused persons to bond terms.
kiongozi wa mashtaka ameeleza koti kwamba hana pingamizi nyinyi kupewa bond,
I do confirm that there is an ongoing matter, criminal case number E016 of 2025,
na pia anathibitisha kwamba kuna hiyo kesi namba 16 of 2025 ambayo wakili ametaja.
where the accused was admitted to bond of 500,000 Kenya shillings
Ameeleza kwamba aliyeshtakiwa kwa hiyo kesi amepewa bond ya 500,000
with a surety of a similar sum
na
and a cash bail of, in the alternative, a cash bail of 300 Kenya shillings, 300,000 Kenya shillings.
eleza kwamba alipewa bond ya 500,000 na cash bail ya 300,000 na mdhamini wa kiasi hicho.
We pray that the same bond terms can also apply in this matter.
Anaomba kwamba hiyo bond na cash bail pia iweze kupeanwa kwa hii kesi.
We may be favored with the mentioned date in High Court number 3
Anaeleza kwamba mnaweza pewa siku ya kutajwa mbele ya court namba 3
for purposes of consolidation and further directions.
ili kesi hii na hii iweze kuunganishwa na pia mwelekeo peano mbele ya hiyo court.
Apply all the committal bundles.
Naeleza kwamba yeye pia anaahidi kupeana hiyo stakabadhi ya kesi, anapeana toka sasa hadi siku tarehe 3 mwezi wa 6 atakuwa amepeana.
So now, Counsel Ko, so the accused will be released on a bond of 500,000 shillings, or in the alternative, cash bail of 300,000 shillings, as is the case in criminal case number E0116.
Koti imewapea bond ya 500,000 na cash bail ambayo mtalipa pesa taslimu shilingi 300,000 kila mmoja wenu.
For each of them. And the prosecution to supply all the witness statements, all documents, if there are any photos or other relevant documents to the defense within 14 days. Then we'll have this matter mentioned before court number 3. And we have it the last week of July, because I know judge will also be on leave even next.
Yes, we can have it on 28 July.
It is Convenient, Your Ladyship, 28th July.
Yes.
That date is okay?
Yeah, so Counsel, you've undertaken to notify the other accused
Yes, he was in court today coming to see his friend.
of the...
So he will be advised to come on 28th July.
Okay.
Yes, Your Ladyship.
Kesi yenu.
I think that is all.